Kumpiga shetani bastola? Eh? Hebu jibuni basi nisikie kama mnanielewa, mnanisikia. Unaweza kumpiga shetani bastola? Mbona tunampiga shetani na bastola? Eh? Mbona tunampiga na bastola? Biblia inasema vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza hili, tunashindana na jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa ni lazima tubebe silaha za kiroho. Ni lazima kabla hujatoka nje, kutoa mguu nje, uwe umejihakikishia umevaa silaha. Shetani usiku kucha anatengeneza mbinu za kukunasa. Wakati wa neema ya Mungu imekufunika, unakoroma, huna habari ya chochote kinachoendelea. Amekulinda usiku kucha, unaamka kupuru, unaondoka, unatoka nje. Nidhamu. Sema nidhamu. Nidhamu. Hakuna silaha ambayo unaweza kumshinda shetani bila kuwa na silaha ya maombi. Kabla hujatoka ndani, kabla hujaamka, hakikisha umesambaratisha mbinu zote za adui, mipango yake yote juu yako, makusudi yake yote juu ya kanisa, kabla hujatoa mguu nje. Mwambie mwenzako hiyo inaitwa nidhamu. Mwambie hii inaitwa nidhamu. Maombi ni kama atomic bomb. Ukianza kusambaratisha katika jina la Yesu, zinasambaratika kabisa. Inaitwa nidhamu. Kabla hujatoka nje, hakikisha umejikabidhi mikononi mwa Mungu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, mwalimu wangu, ninaomba uniongoze, ninaomba unilinde, ninaomba unisaidie, ninaomba unifundishe jinsi gani nitaishi katika hii siku ya leo.
Amen.
Yesu alipoondoka alisema, sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele. Huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ndio maana ukishaokoka, Biblia inasema ni lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Nilisema tuliagizwa, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Hawa watu bado hawajaokoka, wameamini. Mchungaji, hawa watu bado hawajaokoka, wameamini. Wanatakiwa wajumlishe na ubatizo. Ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji mengi ni ubatizo ambao utawafanya mtimize haki yote. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ile nguvu itakayowafanya mshinde dhambi, na ni ile nguvu itakayowafanya mvae ile silaha ya tatu. Silaha ya tatu katika Biblia inasema ni nini? Utayari wa Injili ya amani. Leo mmeokoka. Msipowaambia wale rafiki zenu mliokuwa mnakaa pamoja, mnashauriana, mnaenda kwenye uovu, msipowaambia mmeokoka, wao watawashawishi kuwarudisha nyuma. Ushuhuda ni silaha. Ushuhuda ni utambulisho wetu katika ulimwengu ya kwamba sisi hatuko tena ulimwenguni, tumeanza safari ya kuelekea mbinguni. Ukishindwa kushuhudia ya kwamba mimi nimeokoka, umekubali kuwa kitoweo cha Ibilisi. Na ndio maana tunasema tuvae silaha zote. Nidhamu. Nidhamu. Nidhamu ni kulisoma neno la Mungu na kulitendea kazi.
Amen.
Nidhamu.
Wamasai na sime kama Wamasai, tunatakiwa tubebe neno la Mungu. Shetani akikuchezea, akikuletea longolongo, unachomoa. Kama Masai anavyochomoa sime, kila mtu akakimbia, na wewe unatakiwa uchomoe neno la Mungu. Linachomoka kutoka wapi? Kutoka moyoni. Na ndio maana tulifundishana kwamba hilo neno linatakiwa lijae kwa wingi ndani. Nidhamu ni kukubali kutembea na Roho Mtakatifu. Unatembeaje na Roho Mtakatifu? Lazima ubomoe ngome ya mawazo. Ukubali kulitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Hili ni tatizo kubwa katika kanisa leo. Na ndio maana shetani anatuweza. Sema ndio maana shetani anatuweza. Shetani ana uwezo mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba tunamwabudu yeye mchana na usiku. Tunamwabuduje? Si tunamtafakari yeye na kutafakari mambo yake mabovu. Ni nidhamu kuamua kutafakari neno la Mungu. Kwa watu waliokaa karibu na mimi katika wiki hii waligundua kwamba mimi hupenda kuimba, kuabudu. Na hii tayari iko kwenye damu, iko kwenye nyama. Na hii ni nidhamu. Pale ambapo shetani anataka kupitisha wazo lake bovu, anakutana na pambio ya sifa. Anashindwa sasa, anapitisha wapi? Mimi huabudu. Na hii hutokea automatic, yani sikaaji kujipanga kwamba ngoja nianze kuimba ili nimshinde shetani. Nimejijengea nidhamu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari kuwa na nidhamu? Wangapi wananiahidi kuanzia leo watakuwa na nidhamu? Nimekuambia jawabu la matatizo sio kuwaza. Si nilisema? Wangapi walikumbuka? Nilisema jawabu ni nini? Jawabu ni nini? Nimeshasahau. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Jamani, simseme kwa sauti kubwa. Bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Hayo ndio kitu tulichoagizwa tufanye. Mtoto amefukuzwa shule, Biblia haikuruhusu kuwaza juu ya school fees. Kwani hata ukiwaza utapata hiyo ada? Si inatoka kwa Mungu. Nenda kwa Mungu, omba, sali, shukuru. Ukitoka hapo, unashangaza. Tayari umeshakabidhi lile jambo kwa Mungu na Mungu yuko tayari kutekeleza hapo. Lakini ukiomba ukashukuru, alafu ukatoka pale ukaendelea kuwaza, mwambie nani sawa na umemwambia Mungu kweli nimekuomba lakini naona huwezi, ngoja nikusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Naona kama muda wangu umeisha, bado kidogo tu. Hakuna kitu kinaweza kututoa kwa Mungu ikiwa tutakuwa na nidhamu. Ikiwa tutakuwa na nidhamu. Hichi kitabu hiki, mnakiona hichi kitabu? Kimejaa tabia ya Mungu, kimejaa mapenzi ya Mungu, kimejaa kusudi la Mungu katika maisha yako. Nidhamu ni kukisoma hichi kitabu kikuongoze jinsi ya kuishi ndani ya wokovu. Haleluya. Hiki kitabu ndicho kitakacho kuongoza uishije uweze kumpendeza Mungu. Sio jirani yako, sio rafiki yako. Unaweza ukapata rafiki huku huku ndani ukashangaa, mbona hafanani na kile nilichokisikia kule kanisani. Unakaa mbali. Nimesema maisha ya kuokoka hayana mkumbo. Sema mkumbo. Hayana kuiga. Sema kuiga.
Maisha ya mtu peke yake na Kristo. Nataka kukuuliza, ni kitu gani kinakufanya umtende Mungu dhambi? Ni kitu gani kinakufanya umtende dhambi Mungu wakati uliamua kwamba kuanzia leo mimi nitamfuata Kristo? Kuna watu wanatenda dhambi na huku wanasema Bwana asifiwe. Sijui kama huku wapo, kule kwetu wapo. Tunao makanisani. Tunaabudu pamoja, tunapiga makofi, tunacheza, lakini wakitoka wanaenda kumtenda Mungu dhambi. Ni kwa nini? Mimi nilipoamua kwenda kwa Mungu sikuwahi kurudi nyuma. Kwa nini wewe unarudi nyuma? Kwa nini unamchanganya Mungu? Maanisha. Ni lazima tuwe serious, tumaanishe kile tulichoamua. Umeamua kuokoka, maanisha kuokoka. Tafuta usiku na mchana, nifanyeje nimpendeze Mungu kabisa. Lakini mchungaji, kuna watu hawatendi dhambi kwa sababu wanapenda, na hao wako wengi. Kuna nguvu iko nyuma ya mtu inamlazimisha kutenda dhambi, na hiyo nguvu isipoondolewa, huyu mtu hatakaa atende haki maisha yake yote. Kweli kuna nguvu inayokulazimisha usiishi maisha matakatifu, lakini umechukua hatua gani kuikataa hiyo nguvu? Kwa sababu hiyo nguvu kama itaendelea kukutawala, utaenda jehanamu ukiona. Unaambiwa acha uongo, huwezi, umeshindwa kuacha uongo, na unajua mbingu hakuna hata mwongo wa aina yoyote atakayeingia. Watumishi wa Mungu wako hapa. Mama mchungaji yuko pale. Kwa nini usimwendee wewe binti? Ukamwambia mama, nimekuja unisaidie, nina shida hii na hii na hii na hii. Atakusaidia, atakuombea, atakufungua na utaanza safari ya kuishi maisha matakatifu. Hakuna siri ndani ya dhambi. Dhambi sio siri, bali kufunguliwa ni heshima. Unalala usiku unaota ndoto mbaya, ndoto chafu, alafu umekaa unakufa na tai shingoni. Kwani usimfate baba? Mwambie baba, kweli nimekubali kuokoka, lakini nimeshindwa kuacha sigara. Ninajikuta lazima nikajifiche mahali nivute sigara. Kwani usijiweke wazi? Mtumishi wa Mungu yuko hapa, labda unaogopa mchungaji wako akisikia siri zako atasikia vibaya. Mtumishi wa Mungu yuko hapa. Leo atalala, kesho ndiye ataondoka. Kuna mambo yamekushinda, mwendee, mwendee. Biblia inasema mara baada ya kufa ni hukumu. Haijalishi uliokoka, lakini kuna roho zimekulazimisha kuishi dhambini. Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Nimekuwa nikitumiwa ujumbe kwenye simu, naambiwa mama, niombee, nimeshindwa kuacha uzinzi. Nimeshindwa kuacha. Huko hapo umeshindwa kuacha uzinzi. Hiyo ni roho, ni roho, sema roho. Isipong'olewa wewe utaendelea kuwa mzinzi na uko kanisani na mbinguni hautaenda. Shetani atakutandika, atakupiga kinaitwa nini? Kidoli nini? Kidoli nini? Kidoli po. Kidali po. Ehe. Shetani atakuwa anakutandika usiku na mchana. Kubali ufunguliwe. Kubali uwekwe huru. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Uko na vifungo na sio siri, unajua. Kuna mtu anaweza kaishi kwenye vifungo asijue. Anajua kabisa. Ninatamani kuomba lakini siwezi. Hicho ni kifungo. Ninatamani kufunga lakini siwezi. Hicho ni kifungo. Ninatamani kule Na watu waliookoka katika mkutano kama hivi, tulikuwa na muda kama wa saa nzima tunazungumza. Wengi waliniambia, mama, niliokoka lakini nikarudi nyuma. Nikimuuliza kwa nini ulirudi nyuma, wananiambia kila ikifika Jumapili natamani kwenda kanisani lakini siwezi. Yaani nasikia kuzuiliwa kwenda kanisani. Wenzangu wananipitia wananiambia twende, ninaambia tutaenda Jumapili ijayo. Matokeo yake nikajikuta siendi kanisani na nikarudi nyuma. Ni nini? Kifungo. Kila aliyeokoka anajua uponyaji wake ni kanisani. Mnanisikia? Uponyaji wenu, kushinda kwenu ni lazima kujitoa katika ibada zote. Sema ibada zote. Bado mnahitaji kumjua Mungu. Hamwezi kumjua Mungu huko mtaani, ni hapa madhabahuni ndiko mtaanza kujifunza kumjifunza Mungu mpaka mumfahamu. Wengi wanashindwa kwa sababu hawajajitoa kujifunza kumjifunza Mungu. Elimu ya kumjifunza Mungu, kumjua Mungu ni darasa, ni elimu isiyo na mwisho. Watu wenye nidhamu ni wale ambao wamekubali kuwa wanafunzi wa Yesu kwa maisha yao yote. Wale wategaji wa madarasa ndio hao wanafeli mtihani. Na kwa Kristo ni hivyo hivyo. Wewe endelea kutega ibada, tega maombi, usifunge, alafu uniambie unashindaje? Hakuna jinsi. Vitu vya kiungu vinatafutwa. Kama vile hata mtu anayetaka kupata mali hawezi kupata mali akiwa amelala nyumbani. Tena wale matajiri ndio hawalali, maana wanafikiri mradi huu na ule na ule. Hata huku kwa Kristo ni zaidi. Tofauti yake ni ya kwamba mambo yetu yamerahisishwa. Sema yamerahisishwa. Yamerahisishwa. Huyu Roho Mtakatifu ambaye tunampokea, tumempewa atusaidie, atuongoze, atufundishe, atushauri, atuombee ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Sasa huyu Roho Mtakatifu anatamani kushirikishwa, kuhusishwa. Usipomhusisha anakaa kimya. Ni mwalimu hata kufundisha, ni kiongozi hata kuongoza, ni msaidizi hata kusaidia, ni muombezi hata kuombea. Lakini ukimtambua, ukampenda, ukamhusisha katika maisha yako, utakuwa na maisha si tu ya ushindi, lakini maisha yaliyojaa furaha na amani. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananiahidi watakuwa na nidhamu? Mungu awabariki. Tukubali kuishi maisha ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Jana usiku niliwaombea sana, sana. Niwaambia Mungu umesema tuzae matunda na matunda yakae. Ninakusihi hawa watu wote waliookoka na kufunguliwa asirudi nyuma hata mmoja. Nimewaombea na ninaamini hamtarudi nyuma. Maana unabii umetimia. Mmeombewa maombi hapa, msirudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Ninataka niishie hapa, naomba usimame. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, lakini nitamuita mchungaji, mwinjilisti, mhubiri, mtume, atakuja kukuombea wewe ambaye umeokoka lakini una kitu kinakufanya usikae vizuri kwa Mungu. Haleluya. Si unajijua wewe ambaye umeokoka lakini kuna vipingamizi, kuna vizuizi vinakufanya usipige mbio sawa sawa. Unatamani kuomba, unashindwa kusoma neno la Mungu, unashindwa, unataka kuja kanisani inakuwa ngumu. Uko hapa, una maisha unaishi ambayo huyapendi, umefungwa katika hilo, atakuombea. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu, nimwite mchungaji wako amshukuru Mungu kwa ajili yako.
Yes. Baba Mwenyezi, Mfalme Umetufundisha, umetuhakikishia uwana wako, uwana wetu kwako. Umetuhakikishia jinsi ambavyo ni watoto wako uliotuzaa mara ya pili, na unataka tuishi maisha matakatifu na tufike katika lengo lililolikusudia kiasi cha kumtoa mwanao Yesu Kristo akaja duniani, akafa, akafufuka, amepaa, na tumaini letu liko pale kwamba Kristo tarudi kuja kulitwaa, kutuchukua ili ulipo nasi tuwepo. Asante kwa mtumishi wako na kwa neno ambalo uliliandaa katika moyo wake tarehe hii ya leo 20 mwezi wa 8 hapa katika eneo letu la Gitting katika wilaya Hanang. Jina lako libarikiwe kwa kuwa watu hao wote waliokusanyika hawa hapa unawapenda, na wale waliotoa maisha yao kwako kwa mara ya kwanza wiki hii umewaimarisha, na wale ambao siku nyingi wamekuwepo mikononi mwako lakini wanashindwa kupiga hatua fulani, na leo unaenda kuwawezesha. Tunakushukuru kwa neno, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea, tumebakiza kama nusu saa ili tuanze nje. Semeni amen. Na tumebarikiwa. Kuna watu wale peke yao ambao umeokoka muda lakini umekuwa na kizuizi, nguvu inayokurudisha nyuma. Nimeona kuna wagonjwa wameletwa, tutafanya maombezi pale nje. Leo ni siku ya mwisho, tutamwomba Mungu atupe muda wa kutosha. Hebu semeni amen. Wangapi wamenielewa? Nataka iwe hivyo ili kwamba upate muda dakika chache ule chakula. Tuanze mapema maana jana mchungaji aliahidi. Hebu wale ambao unajua kabisa umeokoka lakini unakuwa na nguvu ya kurudisha nyuma, hebu nyosha mkono juu. Hebu njoo dakika moja. Wakati unakuja tunaimba Hapana Rafiki Kama Yesu. Nambari ni 159 kama sikosei. Kuna mtu amedondosha hela. Amedondosha hela. Hebu kama umedondosha hela nyosha mkono juu. Angalia hela zako. Sikwambii ni shilingi ngapi, unakuja kuniambia wewe ni shilingi ngapi. Umedondosha hela, nyosha mkono juu. Tanifuata uliyedondosha hela. Naomba tuimbe ubeti mmoja wakati unakuja, njoo.
Yes.
Unajua kabisa umeokoka lakini umekuwa na kizuizi. Kuna nguvu fulani.
Hapana rafiki yupe haleluya, yupe hapana mpozi, hapana mpozi kama Yesu, yupeke Yesu, Yesu ajua shida zetu, Yesu,
Chochote kinachokuzia
Yesu, Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
aweza,